Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa KHAIRIYYA TV popote ulipo Tanzania, tunaendelea kulitandika jamvi la hauli la mwaka 2024 na hapa nipo na bingwa wa naghma na makamati East Africa na kati almaarufu Ustaz Ngare bin Juma Al-Ahdali. Nafikiri kwa wale ambao kwamba watazamaji wetu wa KHAIRIYYA si sura ngeni iliyokuwa mbele yetu, kwa sababu ni miongoni mwa mafanani ambao kwamba wanakuja mara kwa mara katika kamera zetu za KHAIRIYYA TV wakielezea mengi mazuri kuhusiana na masala ya fani, lakini vile vile masuala ya elimu, kwa sababu si tu kwamba ni mafanani lakini pia ni wanawazuoni. Leo tuko naye Sheikh Ngare, tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana tu na hauli ya 2024. Jamvi letu leo tunaye, endelea kuwa nasi mwanzo mwisho. Ikiwa ndio wa kwanza unafungua video hii, basi tunakuomba angalia chini hapo kuna neno subscribe, ligusa hilo alama nyekundu, lengo na mazumuni uwe wa kwanza kupata taarifa zetu 24 hours zinapokuwa tayari. Wadhamini wetu ni Little Product Tanzania, wanazidi kutufanya tunanawiri, tunapendeza. Wanazo karanga nzuri kabisa za mayai, wanazo karanga za kukaanga, wanazo bidhaa mbalimbali. Wapigie simu namba 0688 444237 popote ulipo, uanze kuona ladha tofauti. Sheikh Ngare, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako, afya na masuala mengine binafsi?
Tunashukuru, tunaendelea vizuri. Mola Subhanahu wa Ta'ala anajalia na tuko vizuri inshallah taala.
Siku nyingine tena leo upo na KHAIRIYYA Online TV. Unajisikiaje katika nafsi yako kuona kwamba KHAIRIYYA wanakupa kipaumbele na wanatambua uwepo wako kila muda?
Kwa kweli najisikia vizuri kutokana na KHAIRIYYA ni channel ambayo inatoa huduma nyingi ambazo huduma nzuri ambazo zinamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa ni channel ya dini, basi tunafarijika na kutoa natija zao nyingi ambazo wanazitoa kwetu sisi. Kwa kweli tunashukuru sana, alhamdulillah.
Sheikh Ngare, hatuna mengi kwa sababu tumekuwa na wewe mara nyingi sana, nafikiri watazamaji wanakujua vyema. Kwa hiyo sisi tuende moja kwa moja 2024 kwenye hauli ya mwaka huu. Sheikh Ngare, kabla tujaingia kwenye masuala ya fani, binafsi maandalizi yako umejipanga vipi? Kwa sababu siku ile ni siku kubwa na miongoni mwa watu wanaonekana kwa haraka ni wewe, kwa sababu ni mtendaji mkuu. Sasa nataka uniambie kanzu, kofia, kobazi, muonekano wako wote unagharimu takribani laki ngapi mpaka uhakikishe siku ile imepita?
Ndugu mtangazaji Sheikh Hassan,
Naam.
kwa kuwa siku hii ya hauli ni siku kubwa sana, ni siku kwetu tunaiadhimisha, ni siku kubwa sana kwetu sisi, maana ni hauli kumbukumbu ya kumkumbuka muasisi ambaye ni shekhe letu Sheikh Shaban Muhammad Hariri. Kwa hiyo ni siku ambayo lazima tufanye ghasia, siku ambayo lazima tufanye ghasia, vita hiyo kubwa.
Sawa sawa. Vita iwe kubwa.
Na kimaandalizi hayo ambayo umeniuliza, tumejipanga vikubwa sana, kuanzia juu mpaka chini, itakuwa ni hatari.
Sawa sawa. Huwezi kutugusia kidogo, inaweza kugharimu shilingi ngapi vile? Siri.
Ni siri.
Siri hiyo. Basi inshallah direct tunaenda katika mwaka 2024. Sheikh Ngare, tumesikia sikia, hatuwezi kuconfess kwa sababu hatujapata vidhibitisho, lakini sababu tuko wote utatudhibitishia. Mwaka huu pia naibul mudir wa taasisi ya Maawal Islam Sheikh Seif bin Abubakar, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, tumepata habari kwamba ametoa kaswida mpya. Habari hizi ni za kweli au ni habari tu za mitandaoni?
Ni kweli, ni kweli Naibu al-Mudir Sheikh Saf bin Abubakar ametoa kasida nyingine mpya ambayo ya mwaka huu 2024, na kama kaida yetu kasida ipo ameiwasilisha kwetu na tumefanyia kazi.
Sawa sawa. Tuambie sasa, kaswida ya mwaka huu itakuwaje? Aidha iko sawa na zilizopita au hii ni zaidi ya kaswida kwa namna ulivyoiona, au ipo sawa tu? Na pia uweze kutuelezea kidogo kwamba kaswida imebeba ujumbe gani, kwa sababu nakumbuka kaswida nyingi zilikuwa zinazungumzia Sheikh Shaban, nyingine zilimzungumzia almarhum Sheikh Maja. Kaswida mwaka huu nafikiri imekuja na ujumbe gani?
Kasida ya mwaka huu imekuja na ujumbe Wa yani namna alivyoelezea naibu al-mudir himma ya kusoma ilmu, umeelewa, na elimu hiyo ambayo kwamba amekusudia ambayo inatolewa na kiongozi wetu shekhe letu mpendwa al-Mudir Sheikh Salim bin Zubair, ambaye sana amemzungumzia shekhe lake ambaye ni shekhe letu Sheikh Salim bin Zubair, namna ya umuhimu wa sisi kujihimiza kwenda kuchota ilmu ambayo anayo shekhe letu Sheikh Salim bin Zubair.
Tutaigusa kaswida lakini mwisho wa kipindi. Tuendelee kupata faida hapa. Swafu ya mafanani, taasisi ya Maawal Islamia, tukimwondoa Sheikh Maja ambaye Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe pepo ya juu kwa juhudi zake kubwa alizozifanya, tunautambua uwepo wa Sheikh Ahmad bin Sheikh Shaban Muhammad Hariri ambaye huyu ni fanani mkubwa katika ile swafu yenu. Mwaka huu Sheikh Ahmad hayupo, yupo nje na nchi ya Tanzania kutokana na majukumu ya kitaasisi ya kwenda kuendelezesha jukumu la dawa. Swafu hii imepungua. Umejipanga vipi kuhakikisha kwamba watazamaji, wana maawa, Waislamu, wapenzi wa Mtume hawaoni tofauti yoyote kati ya miaka mingine na mwaka huu ambao tumeona kwamba Sheikh Ahmad atakuwa hayupo?
Ni kweli mwaka huu mwenzetu mmoja ambaye ni Ustadh Ahmed Shahban, yeye hayupo kwa dharura ambayo imetokea, lakini niseme tu kwamba tumejipanga vizuri, tena vizuri sana, na yeye kutokuwepo itabakia kuwa ni kuzoea kwamba mtu fulani yupo, lakini kila kitu kipo katika hali nzuri sana.
Okay.
Tena kuna swali uliniuliza hapa nyuma, ukasema kwamba safari hii inakuwaje kasida ambayo tumefanyia kazi.
Okay.
Niseme kuwa kila ninapotia sauti kasida basi inakuwa nafanya, yani niko tofauti na ile iliyopita.
Yeah, okay.
Umeelewa?
Automatic tu inakuwa hivyo.
Automatically.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Kwa hiyo kila inapokuja nyingine basi inakuwa ni nzuri kuliko ile.
Okay. Kuliko iliyopita. Sawa sawa.
Nikija nyingine inakuwa nzuri kuliko ile. Yaani ni mbele kwa mbele.
Kwa maana ina maana kasida hii inakuwa ni mansukh. Inaifuta kasida iliyopita, inavyokata watu wanasahau kabisa kwamba kuna kitu kilichopita nyuma kwa uladha na kasida hii inayokuja.
Tena safari hii kwa wale wote wapenzi wa Ma'wa na hata wale ambao wako mbali, basi ukikosa shughuli ya mwaka huu ya 2024 basi umekosa vitu vikubwa sana.
Sawa sawa.
Maana katika makamu ambayo tumetumia safari hii, tumetumia makamu sika Huzam.
Mashallah.
Maana hizi sika ziko tofauti, kuna sika ya Huzam, kuna sika Maimuna na kuna sika ya Asli. Kwa hiyo na kuna sika Mahzan. Kwa hiyo mwaka huu tumeweka sika ya Huzam. Kwa hiyo nikupeni bishara nzuri wale wote ambao wako mbali, basi kufanya himma kuja kwenye hauli ya mwaka huu. Kuna vita vikali sana.
Tuwasogeze karibu watazamaji. Ikiwa tuna sika Huzamu, nafikiri kwa mafanani mnaijua zaidi, tuwasogeze karibu watu wetu, tuwape ladha kidogo ili waweze kuconfirm kwamba mwaka huu it is so dangerous, ni zaidi ya hatari, kwa sababu vita inakuwa kubwa sana, na ukilinganisha kwamba watu wengi walikuwa wanatamani kujua kwamba mwaka huu kuna kasida mpya ama hakuna. Sasa wamejua, hebu wajulishe kasida ya mwaka huu kidogo tu, wape ladha kidogo tu, alafu tuweze kumalizia kipindi chetu.
Kwa maana ya kusema sio
Usome kidogo hiyo kasida, walau hata beti yake moja tu.
qumu wala tarqudu waltarhalu hayya bina fil mali yarwilu qumu wala tarqudu waltarhalu hayya bina fil mali yarwilu ila ulumi biya lan tujalu ila ulumi biya lan tujalu falilmu nuru La tuhmilu falilmu nurun lana la tuhmilu.
Ya salam, vita kubwa,
Hiyo ni vita kubwa, hiyo ni chorus.
mambo sio madogo. Mashallah, hiyo ni chorus. Tuibie beti kidogo, tosha.
Tosha, tatoa utamu.
Tusimalize utamu wote. Mtazamaji, mambo mazuri kabisa 2024. Tunakuomba endelea kwa karibu nasi kwa sababu samai ya mwaka huu ni tofauti na samai zote, na hili ametuthibitishia mwenyewe Sheikh Ngare kwa kutuletea sika mahzamu hapa yenye ladha kubwa kabisa. Sheikh Ngare, tunamaliza kipindi kwa sababu yako mengi sana ambayo kwamba tulishajadili vipindi vya nyuma na watu wanatufuatilia sana. Hebu waambie mwana mawa, mpenzi wa Mtume Muhammad, mpenzi wa Sheikh Shaban, mpenzi wa dini ya Kiislamu na muumini kwa ujumla kuhusiana na kuhudhuria tukio hili la kihistoria la mwaka 2024.
Kwa kweli tukio la mwaka huu ni tukio kubwa sana, na ni tukio ambalo kwanza tu kuhudhuria mahala ambapo ni kituo cha elimu, kuhudhuria tu peke yake utapata baraka na nafahati za yule mwenyewe muasisi ambaye ni Sheikh Shaban Muhammad Hariri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kule kuhudhuria tu unapata baraka, na vile vile ni sababu ya wewe kupata nini, kufunguliwa yale mambo yako. Maanake watu wenye elimu kama hawa basi ni watu ambao wako karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kule kuhudhuria tu peke yake ni baraka, na achilia mbali na vitu vizuri ambavyo vitakuwa vinakuburudisha moyo wako.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo nikusieni sana wale wote mliokuwa nje ya nchi, kando kando humo mikoani, basi mfanye hima sana kuhudhuria katika mwaka huu 2024 kuja kuhudhuria hafla ya mwaka huu inshallah taala.
KHAIRIYYA Online TV, channel ambayo ina mwaka wa 3 sikosei, inarusha matangazo haya live. Unawaambiaje katika kazi yao kubwa wanaoifanya?
KHAIRIYYA kwa kweli ni taasisi kubwa, na sasa hivi imezidi kusheheni, imezidi kunawiri na ina wafuasi wengi.
Yeah.
Kwa kweli huduma zao ni nzuri, huduma zao ni nzuri, na nikuombeni muzidi kufanya mambo haya inshallah taala. Mwenyezi Mungu atakujalieni na atakufungulieni milango ya kheri, na mtakuwa wakubwa zaidi ya hapa mliofika.
Sawa sawa. Jamvi hilo kutoka kwa Sheikh Ngare Al-Ahdali hapa makao makuu Maawal Islamia, viwanja vya Ngamiani jijini Tanga, Tanzania. Ikiwa leo tuna siku mbili zimesalia kwa ajili ya kwenda katika hauli kubwa ya kihistoria. Nilikuwa naye Sheikh Ngare Al-Ahdali, kazungumza mengi. Stori yetu imeishia hapa kwa sababu jamvi letu tunaendelea kulitandika mpaka pale ambapo hauli ya Mawa itaweza kusimamishwa kwa mwaka mwingine tena. Sina la ziada, ni mimi Hassan Makanya, ulikuwa nami mwanzo mwisho nikiwa na Sheikh Ngare. Endelea kuwa nasi. Wadhamini wetu Little Product, popote pale ulipo wapigie simu namba 0688 444237 au Instagram yao ni Little Siku Product TZ. Endelea kuwa nasi kipindi kijacho. Salamu alaikum wa rahmatullah.